Magoti ni changamoto inakuta watu wengi katika kipindi cha sasa, na katika mwendelezo wa video ambayo tutakuwa tunaziachilia, tutakuwa tunaongelea sababu kuu nne ambazo zinawakuta watu au zinasababishia watu kupata changamoto ya magoti. Habari, mimi naitwa Fitness Coach Ben, ama benkuafit, ni expert wa masuala ya sport science, fitness, weight loss na fat loss. Na leo tutaongelea sababu ya kwanza ambayo inaweza kusababishia wewe kupata changamoto ya magoti. Na sababu hiyo inaitwa patella tendonitis ama tunaita jumpers knee kitaalamu. Changamoto hiyo inakuta watu wengi ambao unakuta ni athletes ama watu wamebobea sana kwenye michezo ama watu wanaotumia sana miguu yao katika shughuli zao za kila siku. Na utajuaje kwamba wewe ama utajihisije kama wewe una patella tendonitis? Cha kwanza utasikia maumivu katika eneo ambalo liko chini ya fundo la goti. Ukisikia hapo inamaanisha kile kiunganishi cha misuli ya fundo na misuli ambayo inaunganisha mfupa ambao unaitwa shin bone unakuwa umepata changamoto. Na ukishasikia maumivu hayo, kabla hujaanza kufanyia ushauri ambao sisi tunajaribu kukuambia kwa kipindi hiki, ningekushauri kwanza, kitu cha kwanza uende kukutana na physician aweze kukufanyia vipimo ambavyo vile ambavyo vinahitajika, x-ray na vingine ambavyo atavyoviona, kisha ndio urudi katika video hii. Sasa basi, kwa kwanza, katika yule mtu ambaye ana changamoto ya patella tendonitis, kitu ambacho anachoweza kufanya, anaweza kukabiliana na changamoto hii kwa namna mbili. Ya kwanza ni kupitia mazoezi ambayo tunaita physiotherapy. Ya pili ni kuhusiana na masuala ya chakula. Kwa hiyo nitaongelea kitu cha kwanza ambao ni physiotherapy. Unaweza ukatafuta kitu kama bench kama hili hapa, unaweza ukaketi, utaketi kama namna hii, tuseme kwamba goti hili ndio la shida. Utaweka goti lako, utaweka mguu wako kwenye benchi, kisha utanyoosha, utahakikisha kabisa mguu wako umenyooka, fundo lako liko kama hivi inavyoonekana. Unahakikisha misuli tunaita quadricep, misuli ya mapaja huku unakuta ya kwamba imecontract kwenye mfumo wa isometric tunaita. Kwa hiyo inamaanisha unahakikisha kote kuko straight. Utatumia vidole vyako, uta apply kama mafuta hapa, utakuwa una massage hii sehemu ambayo iko chini ya fundo, sio kwa kushuka chini, bali kwa kwenda upande upande. Kwa hiyo uta massage kwa namna hii. Kwa hiyo utahesabu 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 30 hivyo hapa. Kisha ukishamaliza utarudisha mguu wako tu vizuri hapa, utaweka mguu wako chini, utatafuta sehemu ambayo kama ukuta kama hapa, unaweza ukafanya zoezi ambalo tunaita isometric exercises. Isometric exercises ni kwamba unakaza misuli yako ya mwili bila kufanya movement nyingi. Kwa hiyo inamaanisha kama hapa umeshuka chini, kwa hiyo inamaanisha nimekaa hapa tu hivi. Hii ni zoezi baada ya kufanya mazoezi ya stretching ya sehemu ya goti ambayo imepata hitilafu. Kwa hiyo zoezi hili kazi yake kubwa ni kuongeza nguvu katika sehemu ya patella ambayo ndio ambayo tunaifanyia kazi. Kwa hiyo unaweza kuhesabu hapa 1, 2, 3 mpaka 20 kisha ukasimama juu. Kwa hiyo unaweza kufanya mazoezi haya ili kwamba kuweza kutengenezea unafuu. La pili ni kwenye upande wa chakula. Kwenye upande wa chakula unashauriwa kama una shida ya patella tendon ama tendonitis, unatakiwa ule vyakula ambavyo vina omega 3, na vyakula hivyo naongelea ni kama vyakula vya jamii ya karanga, naongelea kama karanga, naongelea korosho, naongelea walnuts, naongelea hata pia vyakula kama samaki, vyakula ambavyo vina omega 3 kwa sana vinasaidia sana kuweza kuhakikisha afya ya goti lako linarudi katika hali ya kawaida.